Watoto watatu wa familia moja wafa kwa kuliwa na fisi. Sasa hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Habari yenyewe ipo hivi. Watoto watatu wa familia moja wakazi wa kitongoji cha Gengeni kata ya Kambikatoto wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamefariki dunia baada ya kuvamiwa na kuliwa na fisi wakiwa ndani ya nyumba yao. Mbali na watoto hao, pia wazazi wao wamejeruhiwa vibaya katika maeneo mbalimbali mwilini. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Abdi Issango, amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea jana Aprili 7, 2024 usiku katika kitongoji cha Gengeni kilichopo kata ya Kambikatoto, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya. Amesema fisi huyo alivamia nyumba ya Shigela Ngasa mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Gengeni, na kuwaua kwa kuwang'ata watoto watatu wa familia hiyo. Amewataja watoto waliofariki kuwa ni Samweli Shigela mwenye umri wa miaka 5, Kasunzu Shigela mwenye umri wa miaka 3 na Ngasa Shigela mwenye umri wa mwaka mmoja. Amesema katika tukio hilo wazazi wa watoto hao akiwemo baba Shigela Ngasa na mke wake Limi Masanja mwenye umri wa miaka 38 wamejeruhiwa vibaya. Amesema baada ya tukio hilo fisi huyo aliwaua kondoo wawili na kisha akakimbia katika hifadhi ya Rungwa iliyopo katika Kambikatoto. Imeelezwa kuwa nyumba waliokuwa wamelala watoto hao haikuwa na mlango na ipo jirani na pori la hifadhi ya Rungwa. Amesema majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu Gaspar Itigi wilaya ya Manyoni mkoa wa Singida kwa matibabu zaidi. Wakati huo huo, kutokana na tukio hilo, askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori kutoka pori la akiba Rungwa na wananchi wa Gengeni wamefanya msako na kufanikiwa kumuua fisi huyo. Hata hivyo, kamanda huyo amewataka wananchi kuchukua tahadhari kwa kufunga milango ili kujikinga na majanga ya kuvamiwa na wanyamapori. Yapi maoni yako katika hili? Moja kwa moja tuandikie kupitia hapa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, hii ni VOT Media. Usisahau pia, kama unataka kupendezesha nyumba yako, kutana na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ndani kama vile clocks, neti, bed cover, sofa, lakini vile vile mito, folonya, taulo na vitu vingine kama hivyo ambavyo vitapendezesha na kuacha nyumba yako ikiwa safi kila saa, kila wakati. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Wabadu wakatabahu fakir tunayoka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Ahlan wa sahlan.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.